Mmegundua Audiomack kuna sijafunzwa feat Paten, alafu kwenye digital zingine kuna sijafunzwa feat Sajent.
Ehe.
Ilikuwa hivi. Nilianza kufanya na Pateni.
Ehe.
Yani wakati nipo studio tunarekodi nini, producer na baadhi ya watu wangu wakanishauri, Yammi, kuimba singeli peke yako yani uongo. Mimi nilikuwa nataka niimbe mwenyewe, maana ni nyimbo ambayo nilikuwa ninaifeel sana yani.
Kama ehe.
Eh.
Kwa akaniambia usiimbe mwenyewe, yani sio sawa. Kwa akampigia simu Pateni pale, akaja, tukafurahi nini, tukafanya session hivyo, yani vibe, tukamaliza tukaondoka. Nyimbo tukasikiliza kali. Basi tukakubaliana haya haya natoa. Akaniambia bwana usitoe kipindi hiki sio nini. Nikamwambia sawa, natoa mwezi ujao.
Ehe.
Sawa sawa, haina shida. Tukaongea, nikamtumia master, nikamwambia sasa hivi nisha submit, sawa sawa. Kila siku tunaongea, Pateni kuna moja mbili tatu sawa. Mpaka yani nakumbuka imebaki kama siku ngapi tuna shoot. Nampigia simu. Naongea hapa na director, ananiambia sawa, tunapanga paka mavazi, kila kitu. Kesho yake namwambia Pateni kesho tuna shoot. Sawa. Usiku yani tunaongea haya location, kesho nitakuwa pale location mapema. Sijui saa 6 ananipigia simu.
Sawa.
Ananiambia mimi hiyo nyimbo sitaki uitoe. Mara kuna msanii fulani kaniambia mimi sitaki, sijui nimeimba vibaya. Kwa hiyo sitaki uitoe, na mimi namsikiliza sana yeye. Mara sijui yani akaanza kuniletea vipingamizi vingi, yani sitaki. Nikamwambia sasa naachaje na kati nishai submit, nishatumia gharama, nishalipa watu, yani kesho tunashuti usiku saa 6 sijui saa 7 mimi nafanya nini?
Mm. Eh.
Yani unajua ile nikaanza kuhaha. Ah, mimi sitaki, unajua hizo, yani mambo yakawa mengi. Nikampa basi mpaka aongee na watu wangu, lakini wakaniambia ikitoka itapigwa copyright sio nini hivyo.
Kata.
Kwa yani nilipata yani stress. Sasa nikaanza kuwaza sasa hivi nafanyaje?
Ehe.
Nikampigia Liza, nikamwambia Liza, nakuja hapo sasa hivi ili nimtoe niimbe mwenyewe.
Eh bwana.
Kwa
Utoe verse ya Dogo Paten.
Ehe.
nikaongea na distributor wangu akasema kuishusha inawezekana.
Ehe.
Muda huo naelekea studio, naanza kupigiwa simu nyingi.
Na
Fanya na Paten
Na Paten ame approve. Unajua pia kama hautaki kuwepo kwenye wimbo unaongea mapema.
Naomba
Sio
from the get go.
usome.
usiku kabla ya, sio usiku kabla ya kushuti video.
Yeah.
Kwamba yani kesho mimi sitokei na ngoma usitoe.
Yeah, kabisa. Kwa sababu
Na pesa nishalipa, yani kila kitu kipo kwenye.
Aha. Hajaseviwa huyu mtu lakini ameandika hivi: Yammi mambo, kina Paten wanaogopa kushoot, pia wewe umeimba vizuri kuliko yeye, umemfunika, ndio maana
yeah. Eh.
ongea naye vizuri tu mfanye. Akajibiwa sasa, Yammi akajibu, walimwambia nani? Watu wake walimwambia wewe umemfunika Pateni kwenye singeli yenu ile, ndio maana unaona anazunguka zunguka sana hapa, nahofia kuongea watanisikia. Kwa hiyo huyu snitch mzuri mzuri.
Snitch mzuri mzuri.
Hapo.